Okay, stori yetu inafunguka kwa hapa. Kuna dada mmoja alikuwa anatokea gorofani, unaona hapa ndo palikuwa kwake. Sasa ghafla alisikia mlango ukigongwa. Alipokuja mpaka sebuleni alimkuta huyu kijana alikuwa anaitwa Michael. Akamwambia Michael, umefuata nini hapa? Akasema samani madam, mimi nilikuwa namuulizia Jeni kama yupo. Akasema Jeni yupi? Jeni mdogo wangu au Jeni unayemuulizia ni yupi? Jeni mdogo wangu ni mwanafunzi, mwache asome. Nilikuambiaje kuhusu mdogo wangu eh? Kwa nini unashindwa kunielewa? Michael, nilikwambia kama vipi kuwa na mimi, achana na mdogo wangu asome kwanza. Michael akasema mbona mimi sina nia mbaya na yeye eh? Ila nimekuambia achana na mdogo wangu, mwache asome. Akasema hapana dada, mimi sina nia mbaya na huyo Jeni, bali nilikuja tu kumjulia hali. Unasema ulikuja kumjulia hali? Kumjulia hali kiasi gani? Yeye hapa hana shida yoyote na wala haumwi. Akasema madam, usinifikirie vibaya, mimi nimekuja hapa kwa nia ya kuja kumsalimia tu. Kumsalimia kitu gani? Nimeshakwambia Michael, achana na mdogo wangu. Akasema lakini mbona mimi sina shida? Akasema ondoka Michael, sitaki kukuona. Sasa Michael akawa ametoka nje, unaona, alipotoka nje akakutana na kina Jeni. Akasema jamani, nilikuwa nawatafuta sana, nilikuwa nakutafuta mpenzi wangu nikujulie hali, lakini dada yako amenifukuza kweli kweli. Akasema usijali dada, namjua matatizo yake mwenyewe, achana naye, unaona, na pia huyu ni rafiki yangu, unaweza ukafahamiana naye, unaona. Akawa amepeana mkono hapa, akasema Michael, nimefurahi sana kukujua. Akasema asante, lakini mbona dada yako ni mkali sana eh? Ananiogopesha kwa kweli eh? Nashindwa kumuelewa, nimekuja tu kukuulizia, lakini kanifukuza humo ndani kama mbwa, unaona, lakini nashindwa kumuelewa mpaka sasa hivi. Akasema usijali, lakini mimi nitaenda kumrekebisha dada, ataelewa. Michael akasema poa, unaona. Wakasema jamani, kumbe ni handsome boy huyu, ni rafiki yake na Jane. Akaanza kumsifia Michael, akasema mbona ni mzuri sana, asema umepata kijana aliyenyooka kama Lula, asema hata mimi mwenyewe natamani nipate kijana kama huyo Michael. Akasema usijali rafiki yangu, mbona unazidi kunitamanisha zaidi, mwache Michael wangu. Hasa aliporudi ndani wakafungua ule mlango, unaona, wakaingia ndani. Dada yao alikuwa amewasubiri kwa hamu, wakawa wamekaa kikao, akaanza kuwaeleza, yaani mwanaume anakuja mpaka ndani ya nyumba yetu, anatuchukuliaje? Kwa mfano, anakuja kukuulizia wewe, kwa nini mdogo wangu unakuwa mtu malaya malaya? Lazima usome. Mimi nakusomesha, unatakiwa uende chuo ili uweze kufaulu masomo yako, uweze kutusaidia eh? Lakini bado una bezi na mapenzi. Akasema lakini dada, mimi Michael nampenda sana. Akasema unampenda? Yaani kama vipi, acha shule udili na Michael, tuone kipi bora. Unanichukulia kama mimi sitoi ada, sio manake? Yule dada akawa amekasirika, kisha akaondoka pale. Unaona? Basi wakaanza kujadiliana na rafiki yake, wanasema lakini Jeni, ungemsikiliza dada yako anavyosema. Akasema siwezi kumsikiliza kwa sababu dada yangu namjua mapungufu yake. Hasa muda unaofuata ilikuwa ni majira ya jioni. Dada mtu alikuwa anachungulia dirishani, anasikia mlango unagongwa. Akasema ni nani anayegonga mlango? Akasema mwanaume wako anakuja tena. Hivi anafuata nini hapa? Eh? Jeni mdogo wangu, kwa nini unashindwa kunielewa lakini? Nimekuambia achana na huyu mwanaume. Unaona? Akawa amerudi kukaa, akasema lakini dada, mbona unakuwa hivyo? Mbona Michael hana tatizo lolote? Eh? Unamchukulia kama mtu fulani mnyama, mtu kama eleweki. Mbona yupo vizuri kijana wa watu? Ana shida gani? Basi mpatie fursa basi ya kumsikiliza hata kidogo. Akasema siwezi, nimpatie fursa gani? Na kuanzia sasa nitampigia baba simu nimwambie. Nitampigia baba simu nimwambie kwamba umeanza kunisumbua. Akasema hapana dada, usinifanyie hivyo. Mbona mimi sina shida eh? Hasa utachagua mawili kati ya kuendelea na maisha ama kusoma shule, uchague mawili. Akasema dada, lakini mimi napenda sana kusoma, lakini Michael nampenda sana, mbona ni mpenzi wangu? Akasema ni mpenzi wako eh? Kwa hiyo unaona sisi tunamwaga hela tunapeleka chuo, alafu naongea mambo ya kipumbavu. Endelea na ujinga wako huo. Hasa Jeni alipoachwa pale akasema, lakini Michael yupo nje, ngoja nikamfungulie mlango aingie ndani, sio vizuri, amekuja kunitembelea. Lakini dada, mbona anakuwa hivyo siku hizi simuelewi. Unaona? Hasa Jeni alienda taratibu akafungua mlango akaingia kwa nje, wakakutana na Michael. Michael akasema, lakini Jeni, mbona nimegonga muda mrefu sana mlango na dada yako alikuwa ananichungulia kwa dirishani, kwani alikuwa anasemaje eh? Alikuwa anasemaje dada yako? Nilikuwa nahisi kama ananiangalia kwa jicho la ubaya. Akasema usijali, dada yangu mzoea, alikuwa na matatizo yake tu binafsi. Akasema lakini dada yako ananiogopesha sana tangu niwe naye katika mahusiano, lakini ananiogopesha. Akasema usijali Michael, dada atakuwa sawa, mimi na wewe tushakuwa wapenzi. Akasema asante sana, nimefurahi kusikia hivyo, nakupenda sana Jeni. Akasema nakupenda pia, lakini kuwa na amani, lakini dada yako ananiogopesha sana mimi, unajua nakuwa nashindwa hata kuelewa. Unaona, natamani hata nihame hii mitaa kwa sababu nahisi dada yako anaweza kanifanyia kitu kibaya. Tunakaa ujirani tu hapa na hapa, lakini mimi naogopa. Akasema usijali Michael, kuwa na amani, kuwa huru, mimi nitamuelewesha. Kuwa na amani mpenzi wangu, sawa? Akasema sawa, nimekuelewa. Basi I love you so much, nakupenda. Akasema nakupenda pia. Sasa jioni nitakuja kukuona tena. Akasema hamna shida, lakini kuna kitu nimesahau, nataka nikwambie kwamba pale chuo kuna mtihani umeandaliwa, lakini ni mgumu sana, inabidi mapenzi tuyapunguze kidogo ili tuweze kufaulu. Au ulikuwa unasemaje Jeni? Eh?
Ni mambo tu ya kurekebishana madogo madogo. Akasema basi usijali, lakini mapenzi hatuwezi kuyaacha, sawa? Mimi nakupenda sana, unaniletea utani. Akasema sikuletei utani, nakwambia ukweli Jeni. Hasa Michael akawa amejikataa kibishi kwa sababu alimuona dada yake Jeni alivyokuwa amekasirika. Waliporudi ndani wakaanza kama kawaida kikao. Unaona, dada yake alikuwa anazungumza kwa ukali, anasema lakini Jeni umenishinda tabia, yaani nashindwa kabisa kukuelewa. Hivi wewe ni mwanafunzi au ni mtu ambaye unatafuta mapenzi? Akasema dada, kwani mapenzi yanamzuia mtu asisome eh? Mapenzi ni kitu ambacho cha kupita tu. Unaona, walikuwa na rafiki yake muda huo wakiwa wanajadiliana hili swala, akasema licha ya hivyo, mimi naona kabisa unaenda kuharibika, tunatoa pesa, tunamwaga pesa, jamani, mimi mnazidi kunikela katika hii nyumba eh? Hivi kwa nini Michael asiwe na mimi? Unaona, kumbe dada mtu na yeye alikuwa anamhitaji Michael, wanaoneana wivu mle ndani, wanaoneana donge. Hasa mdogo mtu ndo alikuwa amemwahi Michael. Unaona, siku inayofuata Michael sasa walikuwa na Jeni wakizungumza masuala ya mtihani leo. Unaona, swala mapenzi wakaliweka pembeni. Akasema lakini Michael, mimi nakupenda sana, yaani kati ya mapenzi na mtihani bora vyote tuvifanye, tutafaulu. Akasema sawa, lakini sasa mimi humu ndani kwenu siingii tena. Dada yako ana mtindo mmoja wa kunikaripia mimi na kuanza kunishawishi kwamba mimi niwe naye akati mimi nakupenda wewe. Unaona, mimi siwezi kukuacha wewe Jeni, nakupenda sana, I love you so much. Na kitu kingine ambacho nataka nikwambie, siku ya mtihani nitakuonyesha majibu yangu yote, wala usijali. Wakawa wamefurahi kwa pamoja.